Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba. Na leo kama ilivyo kawaida yetu na dhamira yetu kubwa kuweza kufundishana, kumekuwa na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambazo watu wengi inawasumbua sana, tatizo la kutokwa na kinyama kwenye njia ya haja kubwa. Tunazungumzia tatizo la bawasiri ama tatizo la mgolo, au kwa wengine wanasema unaweza ukaita mgolo, unaweza ukaita bawasiri, unaweza ukaita nini kutokwa na kinyama kwenye njia ya haja kubwa. Yote ni moja ya tatizo, yani ni kitu kimoja. Sasa tatizo hili limekuwa linawasumbua watu wengi, na zamani ilikuwa ni watu wachache ama watu wazima, lakini bahati mbaya sasa mpaka watu wadogo wanasumbuliwa na hili tatizo. Sasa inawezekana kwamba ikawa ni tatizo la kurithi, lakini kikubwa zaidi ni tabia yetu ya maisha, vyakula ambavyo tunavyokula. Wanasema kwamba tatizo la bawasiri pale tu unaposhindwa kupata choo vizuri na hatima yake kuingia kwenye changamoto ya kupata hili tatizo, kwa sababu utatumia nguvu kubwa kujisaidia, na kwa sababu kwenye ule mzunguko wa njia ya haja kubwa kuna mzunguko wa damu ambao unatakiwa kupita, na unapotumia nguvu kubwa unapeleka kiwango kikubwa cha damu. Mwisho wa siku ile sensa ya kufunguka njia ya haja kubwa inakuwa iko hafifu, na mwisho wa siku inawezekana kabisa kwamba ile njia ya damu ikapasuka, ukawa unapata unatoa damu, tunazungumzia una bleed damu. Lakini pia kuna nyingine unaweza ukawa unatoa nini kinyama kwenye hiyo njia ya haja kubwa. Sasa hii yote ni matokeo ya kuto kupata choo vizuri. Sasa kumbe kuna njia rahisi ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuweza kutibu. Yaani kuna baadhi ya mimea ukitumia ni mujarabu sana, inatibu hilo tatizo na hatima yake unapona kabisa. Sasa tumezungumzia pale awali kupata choo kigumu, yani kuto kupata choo vizuri unaweza kupelekea hiyo hali. Sasa ili kuweza kuondokana na hiyo hali unabidi upate mimea hii aina mbili. Kwanza unatakiwa upate alihinji, unatakiwa upate alihinji. Hii ni dawa za Kiarabu. Lakini ya pili unatakiwa upate shufaa. Yote hii ni mchanganyiko wa dawa za Kiarabu. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya, utachanganya pamoja, utasaga, utapata ule unga wake, tumia kwenye maji moto asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni utaona maajabu makubwa. Na hakika utakapotumia hii shida yako itakuwa imetoweka na utaona hali itakuwa ni nzuri sana. Kwa wale ambao itakuwa ni mara ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi wajue mimi ni mtaalamu Mandai, na kama una changamoto zozote nipigie namba yangu, unaweza ukaanza na alama kujumlisha 255 745900600. Lakini pia unaweza ukaangalia kwenye sehemu nyingine kama vile Facebook, Instagram na Twitter pamoja na kwenye YouTube channel. Kote andika mtaalamu Mandai, lakini kwenye YouTube channel andika Mandai TV. Na unapofika kwenye YouTube channel yetu, nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi huo unapata vipindi vingi ambavyo tunaviandaa kwa ajili ya kuweza wewe kuvipata, kwa ajili ya kujifundisha ama kwa ajili ya kujikumbusha, na hakika hautaweza kupoteza na hautojutia kuangalia vipindi hivyo. Nikutakia siku njema. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Bye bye.